Kwa majina naitwa Bile Haonga, ni daktari bingwa wa upasuaji wa mifupa, natokea chuo cha afya, Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili stroke MOI. Kunafanya kazi sehemu zote mbili. Kwa lengo kubwa la kuja hapa ni tumeanzisha kitu kinaitwa Sign Traveling Set Program, ambayo hiyo sign inasimama badala ya jina linaitwa Fracture Care International. Ni kampuni ya Kimarekani ambayo imekuwa inatusaidia vifaa Tanzania, iko Tanzania hapo kwa miaka mingi na inasaidia hospitali karibu 12 hivi kutoa vifaa vya kutibu wagonjwa waliovunjika mifupa mikubwa. Kwa hii Sign Traveling Set maana yake ni kwamba itakuwa hiyo set inaletwa pamoja na vifaa vyake kwenye hospitali moja. Hiyo hospitali lazima iwe na daktari bingwa upasuaji wa mifupa, wawe na chumba cha upasuaji na uwezo wa kuwa na wagonjwa. Kwa tunawakabidhi hii seti, wanaitumia kwa miezi 3, huku tunafuatilia namna ambavyo wana comply na yale makubaliano. Ikionekana kwamba wamefuata makubaliano jinsi yalivyo, seti inabaki ni ya kwao. Kwa kitakachokuwa kinafuata ni kwamba wakishatumia hizi nail zikiisha ama wakifika level fulani, wanaletewa nails zingine bure. Kwa kazi kubwa ambayo hospitali na daktari bingwa wa upasuaji wa mifupa hapa wanayo ni kuhakikisha kwamba wanapasua wagonjwa, wanawafuatilia na kuingiza taarifa kwenye hiyo database ili kusudi tuweze kuona kwamba wametumia hivi vifaa, vimeisha, vimefika level ambayo wanatakiwa kuletewa vingine, kwa wataletewa vingine bure. Kwa kazi kubwa iliyoko hapa ni kupasua tu na kufuatilia wagonjwa. Baada ya miezi 3 ikionekana kwamba amefuatilia masharti jinsi yalivyo, seti inabaki ni ya kwake. Baada ya miezi 3 ikionekana ameshindwa, tunaihamisha hii seti, tunaipeleka kwenye hospitali nyingine ambayo itakuwa na mahitaji. Lakini ikibaki seti hapa haina maana kwamba program inaishia hapo. Tutapata seti nyingine kuipeleka hospitali nyingine. Kwa tupo mpaka sasa hivi tumezi maka hospitali kama tano. Kwa ya kwanza ni Musoma, ndio nimekuja kwa ajili ya shughuli hiyo. Pamoja na kukuza mahusiano yaliyopo kati ya hospitali ya mifupa ya MOI na hospitali ya mkoa wa Musoma ambao nafikiri iko kwenye hatua za mwanzo kuanzishwa, kwamba labda itakapojengwa hospitali mpya hapo watakuwa wanakuja hapa kufanya hizo kama ni outreach ama watakuwa na kitengo hapa. Hayo yatajulikana baada ya hospitali kuwa imeisha, lakini nafikiri yako kwenye hatua za mwanzo kabisa za maandishi, ila mimi nimeona niwe wa kwanza kuleta hiki kwa sababu wagonjwa wapo.
Ya, naitwa Dr. Elias Godfrey, ni daktari bingwa wa mifupa. Kwa niaba ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Musoma, kwa kweli tunabidi tushukuru hii programu ambayo imekuja, na tunashukuru kwa sababu tumekuwa wa kwanza, na kutokana na masharti ambayo yapo kuna kwa ajili ya kuifanya programu hiyo na tija ya observation ya miezi 3, naamini kabisa tutaweza kufanikisha na seti itabaki hapa. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Musoma hii inapokea wagonjwa waliovunjika mifupa mirefu hii, femur, tibia na humerus, volume ya kutosha kabisa. Kwa hiyo naamini kwa kushirikiana na uongozi tutaweza kufanya kazi vizuri na kuhudumia wagonjwa hapa hapa na kupunguza muda wa kwenda hospitali ya rufaa ya Zono ya Bugando na pia kupunguza gharama ambazo wanazitumia. Kwa hiyo naamini kabisa upatikanaji wa seti hii hapa Mara itaweza kusevu wagonjwa wetu wanafika hospitali ya mkoa Musoma na mikoa ya jirani. Yanatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Mara na mikoa ya jirani na wakaribisha hapa hospitali ya mkoa Musoma kwa ajili ya kupata huduma hizi za matibabu ya mifupa mirefu. Na ratiba zetu za matibabu, tutakuwa tunafanya operation mara mbili kwa wiki kama elective operation, operation za kupanga, lakini pia operation za dharura ni muda wote mgonjwa anapopatikana.